Umetoka wapi?
Mombasa.
Mombasani. Unaongea Kiswahili, simama hivi nani? Tupate hii mwangaza. Stima ilikataa leo. Mombasa, you come from Mombasa.
Maswali.
Hapa utakangi, hapa unalazimishwa. Unalazimishwa kuongea.
Chomeka.
Yes, ndio hiyo sasa kukataa kuongea. Sasa uongee haraka, usichomeke mbele hapo. Tuongee habari za kumfunga. Umeweka nini ndani yake?
Mingi.
Hiyo ndio nataka. Umeweka nini kwa kifua na matiti?
Alama.
Alama za magonjwa. Mliweka namna gani?
Ilianza tu kama pimples, tukamweka alama.
Ilianza kama pimples. Alafu ikaendelea ikawa nini?
Alama.
Ikawa alama. Sasa unaona alama yote utaona kwa mwili wako, usichezee. Ama usikie tu kifua chako upande wa matiti pana umauma ufikirie ni normal. Hivyo ndio wanaanza, unatafuta dawa inakosekana, unaambiwa ni kansa. Na sasa hiyo pasta alikuwa hapa na hukumwambia.
Choma wewe.
Sasa umesema unaitwa Joshua.
Jirani yake ni huko nyumbani.
Simama uongee vizuri. Jirani yake wapi?
Jirani yake nyumbani.
Jirani yake nyumbani. Shida yako yeye na yeye ni nini? Kwa nini unamfunga? My question is that.
Alimkataa kimapenzi. Ndio sababu tunamsumbua kutoka form 2 hadi wa leo.
Ati mlifanya aje?
Si alimkataa kimapenzi.
Nani alimkataa?
Huyu msichana huyu.
Ya?
Huyu msichana akakataa Joshua.
Na alipokataa kukawa namna gani?
Akamtupia majini.
Kwa hivyo unatumia majini eh? Aya, hizo alama zote okota, takataka zote uende nazo. Hapa ni kwa kiboko cha Bwana. Mapenzi yako ndio ukafanya na kuku. Chukua vitu zako sasa haraka haraka. Virago zote. Virago, toa majini zote hapo. Chap chap, toa toa. Toa hapo na keyboard. Toa haraka haraka kwa jina Yesu, tuende haraka. Toa chap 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 chap. Alama za uchawi na makansa tunajua inapitanga hapo. Hapo hapo. Toa kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana. Remove that spirit. Joshua kitu gani? Joshua ni mhubiri, si mchawi. Toa hiyo uchawi yako. Toa hiyo uchawi yako. Toa hiyo uchawi. Chomeka. Kutakana kimapenzi cha lazima. Toa alama zako. Kimbia haraka ukitoa. Kiboko cha Bwana. Somebody give me fire here. Give me fire here. Give me fire here. Give me fire here. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Fire, toa alama. Toa alama zako. Kiboko cha Bwana. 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 Pigwa ukitoka. Pigwa ukitoka. Pigwa ukitoka. Kansa na HIV. Kansa na magonjwa. Chomoka. Chomoka. Ndio hiyo. Chomoka. Chomoka. Chomoka na moto. Chomoka na moto. Kimbia uende. Piga Joshua huyo. Piga Joshua mchawi. Kiboko cha Bwana. 1, 2, chinja ua. Chinja ua. Chinja ua. Shout fire. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Ingia kaburini. Ingia na kichwa. Ingia, piga magoti, ingia. One, ingia kabisa. Piga magoti, ingia kabisa, ingia, ingia. Kuzimu, rudishia mwenyewe kansa. Ndio hiyo inarudi kwa mwenyewe. Rejesha afya yake, wacha tu ingie. Ingia kabisa kwa jina Yesu Kristo. Ingia tuponye ndani. Be healed, naona uponyaji. Give me fire. Give me fire. Give me fire. Na kama nyoka, na nyoka za uchawi, na nyoka za magonjwa. Ona vile zinaenda. Ona vile zinaenda. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana. Ona vile inaingia. Enter. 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 Ingia na kichwa. In the name of Jesus. Hiyo atakufa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pe Yesu sadaka safi.
Amen.
Ingia kabisa. Wanapenda kuweka watu magonjwa ya uongo. Enda kabisa. Be free kabisa. Toa alama zote. Hiyo ni nyoka. Ile imebeba magonjwa. Ni nyoka ya uchawi. Unaona vile inaenda? Unaona vile inaenda? Unaona ni nyoka, lakini ukipimwa atasema kansa ya uongo. Utatumia muuze mpaka ploti zenu na magari.
Amuuse mashamba ya bure. Magonjwa inapotea kwa hii kanisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapa hapa hii kanisa ya mchanga tu nakuhusu. Hii ya watu 10.
Amen.
Enda kabisa. Hiyo ni nini unafanya? Eh? Eh?
Nyoka.
Nyoka. Leta hiyo nyoka hapa. Kuinuka, leta hapa. Kimbia, leta hapa hiyo nyoka. Kimbia, leta hapa. Come here now. Come here now. Come here, nakuvuruta. Nakuvuruta, come here. One, shout fire. Two, nakuvuruta. Three, nakuvuruta. Come here. Shout fire. Kuja hapa. Shika kichwa. Leta kichwa. Leta kichwa. Leta kichwa. Na kuingiza. Ingia kaburini. Ingia kaburini. Ingia kaburini. Pigana kichwa. In the name of Jesus. Ingia kabisa. Ingia kabisa. Wewe si mtawala tena. Ingia kabisa. Chap chap. Ingia kabisa. Kalini, akalini Bwana. Kalini, makalini Bwana. Mazeni nyinyi. Fungua harusi, fungua ndoa. Kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana. Mtu akikutaka kimapenzi cha lazima na umukatae, anaweza akakufunga. Sikia hiyo, mtu akikutaka kimapenzi na umukatae, anaweza akakufunga. Ndio unaona ulipokuwa kwa uhusiano wa kwanza, tangu hiyo mambo iliharibika. Si unaona sasa, huyu alikataa, sasa amemfunga asiolewe. Alafu anakuwekanga mashida. Toa hiyo kitu haraka. Fungua hiyo pete ya chuma. Unaivunja, endelea. Naivunja, ndio hiyo pete ya chuma inavunjika hapo. Usione ati kutolewa kwako kutooa ni kawaida. Ulifungwa na pete ya kiroho. Remove it now. Come out. Sasa iliwekwa aje? Huwezi ona iko. Wewe huwezi ona, lakini kwa kiroho. Heri ukuje uchafuke chafuke hapa uolewe na harusi nzuri, kuliko ukae tu kanisa iko na simiti kila kitu na uwezi angushwa hata siku moja ukatolewa kitu.
Amen.
Toa, toa, toa haraka haraka. Akalini, akalini Bwana, kalini, nimeumia sana. Akalini Bwana, akimpa kalini Bwana, nimeteseka sana. Mpaka lini Bwana? Remove that spirit now. Hiyo ni nini? Eh? What is that?
Tulimweka sura sipendeke.
Uliweka sura mbaya. It's okay. Uliweka sura mbaya. Uliweka sura aina gani?
Ya pimples.
Ya peoples. You see now, wale mko na peoples. Remove it now. Yeah. Nyakundi unacheka. Peoples, yeah. Unawekwa sura tu usionekane. Utapaka paka mafuta ikatae. Come out. Utamuona huyu tu wiki mbili tuki come out. Ni mapepo, mapibus, uso inaharibiwa. Wush. Na ni mtu tu umekataa na mali yako, anakuambia na mimi nitakuonyesha. Sasa hiyo kesi wewe shitaki polisi. Simameni nyinyi wanaume. Shida yenu ni nini? Sasa ndio kimwanaume kimeinuka. Unajua ile pepo iko ndani yake ni ya mwanaume.
Joshua anachomeka.
Eh?
Anachomeka na bibi yake.
Na mjomba, chukua hii microphone. Usaidie huyu kushika. Eh? Joshua anachomeka na bibi yake.
Ai, na bibi yake.
Haya, kiboko cha Bwana. Chomeka ufungue, toa hiyo mapigo sasa. Toa, toa kabisa. Sasa unajua nikikufungua leo, yule alikufunga atateseka usiku mzima leo kwa jina la Yesu.
Tuliharibu ndoa yake. Tuliharibu ndoa yake.
Mliharibu kwa sababu ya kumtaka
Alikuwa na mwanaume mzuri akamwacha tu.
mwanaume mzuri. Huyu amekuja na nani? Rafiki yake.
Usimrudishe, usimrudishe.
Rafiki yake ama amekuja kusema mikutano tu. Msikuje huku sababu ya mic hapa tu.
Usimrudishe kwa hiyo ndoa, hatutaki aoleke.
Hamtaki aoleke.
Usimrudishe kwa hiyo ndoa.
Oh, nyinyi ndio mliharibu huyo mwanaume. Mlituma nini ndio mharibu?
Tuliambia msichana atoke tu.
Eh?
Tulikuwa tunasumbua huyu kimapepo.
Ati mlituma nini?
Alikuwa Joshua usiku
Oh, alipomkataa kimwili, sikiza mrefu, alikuwa anamkujia usiku kiroho.
analala na yeye hadi dakika.
Si unaona? Spiritual husband.
Yes.
So kukataa mwanaume haimaanishi hawezi lala na wewe. Atakuja kiroho kama una pasta mzuri.
Usimrudishe kwa hiyo ndoa.
Si unaona?
Mtachapwa na Joshua.
Alipokataa bado walifanya mapenzi na yeye ya kiroho. Ndio nakwambia tuko na kazi. Alipokataa, imagine kile kiboyfriend kibaya ulikataanga bado kinalalanga na wewe na ujui.
Mtachapwa na Joshua wewe.
Alafu kimezuia ule mzuri kabisa. Inaitwa maangano. Siku hizi wachawi wameandikwa wapendwa.
Wewe nyamaza.
Kama hawatakushika physical, mtaonana usiku. Ndio maana unahitaji higher level of spiritual power. Receive that power in Jesus name. Receive that power in Jesus name.
I receive.
Wewe unaona tuna shida hapa kuwainua na waangusha. Hata wimbo ya praise peke yake imeinua watu wakalipuka. Kwa nini? Sababu nakaa kwa anga every day. Hapa nalala karibu kila siku nikitafuta Mungu. Friday nimeomba the whole night. Na nilikuwa na malaria.
Maombi yako wewe nawe inachoma hadi ushago wewe.
Sasa unaona, mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Ukikaa na pasa aombi atazimwa, mtazimwa na yeye. Mtakamatwa na yeye.
Hii ndio kazi Joshua alitupea kwa huyu msichana na
Kwanza sikiza vizuri kabla hiyo pepo kuongea. Ati hata kama umewakataa, they can come to you. Ndio maana tunapeanga watu mafuta ya kujianoint daily. Ndio maana tunakuombea kila Sunday. Tunakuambia kuja. Ukuji kwa sababu ya kufurahisha Joshua. Pasa unakuja tukupee power. Imagine mtu alikukataa na bado unamtembelea usiku. Na hiyo kulala na yeye kiroho inakufunga ati usiwahi oleka na inakuweka bibu sowo. Kama mashetani yameenda hiyo level, basi lazima pawe mtumishi wa Bwana na yeye ambaye ako na power ainue watu level ya juu zaidi kwa jina la Yesu. Otherwise watu watakufia makanisani. Wewe utakuwa unaambia watu ni single, kumbe wameolewa usiku kwa ndoto. Wewe unajiita single, kumbe uko na wanawake 10 kwa ndoto. Every spirit of spiritual husband plus spiritual wife, we cancel that in Jesus' mighty name.
Amen.
Zinajiingiza cha lazima sifanye maangano. Ati mlifanya maangano kupitia nini? Mlilala naye kwa ndoto.
akalala na yeye.
Hata wa leo ndio mmemfunga namna hiyo.
Ndio waliachana na bwanake.
Oh, nyinyi ndio mlifukuza bwana yake.
Usimrudishe wewe.
Ngoja. Alipolala na nyinyi kwa ndoto mmemfukuza.
Tukaambia msichana atoke kwa ndoa, akatoka tu.
Si unaona?
Alijua.
Mwanaume wa ndoto, mwanaume wa kiroho ama mwanamke wa kiroho hawasikizanangi na ule wa kimwili uko na yeye.
Wewe
Hata wanaweza muua ama wamtoe.
unatoboa siri.
Hata mipango ingine ya kando naona iko kawaida. Huyo mwanaume huwa ametolewa ili ule wa kiroho apate nafasi. Na kama hujui, mwanaume wa kiroho huwa ako na wivu sana. Mtu aseme amen.
Amina.
Hawezi kubalia mali yake ishikaniwe na mtu mwingine. Ndio maana watakufunga, wakuweke kisirani na uamuke uende. Saa ingine hata bibi yako akienda muangalie tu na ucheki. Si yeye, hata hujamkosea. Mapepo tu imemuingia juu amekataa ukombozi. Na unajua ukombozi hatuwezi lazimisha mtu. Ukombozi is your whole. Your brother huwezi kukombolewa kwa niaba yake. Your mother akikataa huwezi lazimisha. Ukombozi is personal. May you be personally delivered in Jesus name.
Amina.
Unaweza wapeleka kwa Mungu, lakini kukombolewa, kuchukua hatua ni wewe personal.
Amen.
Toa hiyo mwanaume wa ndoto haraka. Huyu hatupendi kumuona hapa. Toa huyo mwanaume wa ndoto haraka. Haraka.
Turudishe bwanake.
Yeah. Na mrudishe kwa ndoa mara moja. Wewe toa mwanaume wa ndoto.
Na Joshua tumpeleka.
Toa. Na shika huyo mwanaume wa ndoa right now. Kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana straight away. Toa hapa, iko hapa. Si nimeona. Toa hiyo mwanaume. Kaa. Shika mikono vizuri hapo, usiogope kijana. Toa hiyo. Shini maimuna. Secuba delicuba. Toa roho ya mapenzi kwa ndoto. Chomoka haraka. Wewe Unasema nini? Sikiza hiyo shuhuda. Tulia wewe mtu wa microphone. Sikiza keyboard kwanza. Grace alirudi kwa ndoa yake.
Sasa huyo atarudi, wewe unamwombea kwa nini sasa?
Sema amen.
Amen. Unakomboa watu, kazi yako ni kukomboa watu.
Najua ujinga ya watu ni kwa sababu ukikuja hapa unanipuuza. Mimi si mwanadamu. Mimi natumika kiroho.
Wewe ni mkali.
Somebody say amen. Ukija hapo unichukulie kama mwanadamu, ukuuma wawe we sambulwa baikeluka kwa kwako. Ukifika hapa niangalie kama mtu wa kiroho. Grace amerudi kwa ndoa yake ya miaka 10 iliisha. Wao wenyewe wakamkujia.
Niachilie basi, tumeachana na Yesu,
Nilimtoa ma spiritual husband miaka 2 imeisha.
tumemwachilia basi.
Tukakaa tukakaa akafanya ibada ya 10,000. Akabakisha 10,000. Alikuwa ameolewa na mwalimu mzuri sana. Akachanganyikiwa akatoka. Ma spiritual husband za ango yake. Nikikwambia nitaua ango yake, mark my words. Simama na huko wewe. Mark my words, I will kill the angle because the miracle has already happened in Jesus' name. Huyo nimeshamkomboa. Kisumu si mchezo. Kurudisha ndoa iko Kisumu. Hey. Nafikiria Kisumu ni hapo Ukambani.
Wewe.
Mtu atoke Kisumu akutafuta after 10 years.
Hatupendi hizo vitu wewe. Acha kutuchukua hizo vitu unachukua hapa.
Lakini nilitake time. Tulitake time ya maombi na dhabihu. Tulitake time ya kuomba. Na akakubali kuniambia yes, spiritual husband are coming in my life. Tukapigana, tukapigana. Tulikuwa naye hapa nikimbariki. Kasema nimeenda. Kazi alikuwa anafanya kidogo kidogo, akaachana nazo. Kaenda akaamua utawekewa biashara huko. Wale ukutoa kwa mwanaume mzuri si wajinga. Wanakuwekanga mwanaume mwingine mubaya wa kiroho akusumbuangi. Pigana mpaka hiyo kitu iondoke kwa jina la Yesu. Otherwise utakaa bila pesa na unafaa kuwa na pesa. Somebody say amen.
Amina.
I come to tell you like this. Shida ya watu ni kuja kuniangalia. Ukiniangalia kimwili hakuna kitu utapokea. Basi sina magari na naombeaga watu wanapata magari. Basi sina mashamba na naombeaga watu wanapata mashamba. Natoaga wapi hiyo kitu? Sasa ukija uangalie kama ndoa yangu imesimama ama haijasimama, ndio yako isimame, utaanguka. Sababu nikiwa hapa niko ofisi ya kiroho. Na ofisi ya kiroho iko na kazi mingi usizozijua. You can hear they are telling me tuachane na kurudisha because wanajua huyu akitoka hapa wiki mbili ikiisha, huyo mwanaume atakuwa amerudi tena kwa jina la Yesu.
Wewe.
Huyo mzee wake atakuwa amerudi. Hata wao wanajua I can do that. Wale mnakuja hapa usiangalie kama niko na pesa. Wewe elewa ninarudishanga nyota ya pesa. Kuja uchukue yako na uondoke kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo nimepewa kipawa. Kipawa sio kufikiria. Lakini ukinitembelea hapa kama mwanadamu ni story utapiga na uende. Kuna anga nimeachilia leo sio ya kawaida. Nyinyi ma spiritual husband, pack and go. I don't want to see you here. Mtoke haraka na mzee arudi.
Hata atarudi leo basi.
Eh?
Atarudi leo basi.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Atarudi leo.
Unakomboa watu wewe. Sasa Joshua tumpeleke wapi? Yeye ndo ametutuma. Umeharibu ndoa.
Haya, mwambie atoke.
Kwa Msambweni Mombasa.
Msambweni si mbali, sinaweka moto sio hapa. Inapita hapa Mombasa Road.
Unajua Msambweni wewe.
Nasafiri kiroho saa hii. Chomeka na moto. Toa hiyo kitu hapo. Spiritual. Haya, harakisha kutoa. Come out, come out, come out. Sienda kwa speaker wewe kuja. Haya, chukua uchawi wako sasa. Chukua yote haraka hapa kwa tumbo. Mwambieni atoe sasa. Mwambie atoe. Mwambie atoe. Mwambie atoe. Spiritual husband. Chomoka. Mwanaume wa ndoto. Mwanaume wa ndoto. Mwanaume wa ndoto. Mwanaume wa ndoto. Mwambie chomoka. Mwambie chomoka. Toka. Toka. Toa yote. Kuna kulala na yeye. Chomoka. Ingia kuzimu. Ingia kabisa. Ingia na manyoka yako wa. Ingia. Ingia kabisa. Ingia kabisa. In Jesus name. Free. Weka hapo.
Amen.
Amen. Lala. Usiniache Anduko no mano iendi, nikuchoka mumechoka. Saidia huyo akae hapa tuongee na huyu sister. Simama hapa dada. Habari yako? Habari. Unaitwa nani jina? Ni mara ya kwanza kuja hapa. Si hujaikanyaga hapa. Lakini nilikuona mahali. Ulikuja one on one. Oh, sasa ndio umekuja. Shida ni nini haswa? Unasumbuliwa na nini? Nimeona umeteseka hapa. Tonsils naanza zinasiponi. Usiku unaota nini?
Kuna kitu ilikuwa Kuna kitu ilikuwa kwa tumbo nilikuwa nimelala.
Eh? Unaotanga nini? Kuja Elisa. Unaotanga nini?
Nikikula chakula usiku.
Yes, nilikuwa nataka hiyo. Akikula chakula. Sasa ndoto ya kula chakula very dangerous. Kansa, vidonda za tumbo, na hiyo tonsils. Sababu zile vitu unapewa kwa ndoto asifai. You are eating wrong. Wrong diet. Chakula cha kiroho nimeongea. Ufai na ufai. So huyu msichana anza zinaweza mua. Anza sikugraduate inaenda kitu inaitwa ile anza kubwa inaitwa aje madaktari? H. pylori. Ishaikupata hiyo? Eh? Uko nayo? Si unaona? And that one is dangerous. H. pylori. Si ako nayo? Leo apone kwa jina la Yesu. Today H. pylori is coming out in Jesus name. Hakuna pepo na kamatanga na ninaiacha. So ukiona nimeshika already imeenda. Ulikuwa naumwa sana ukija. Yeah, H. pylori is not normal. Hizo zinaumanga mpaka unaenda hivi. Na next step zinakuanga zikuue. H. pylori is not normal answers. Ni zile zimeenda shule, university hizo. Today it is over. Sasa umekula chakula kwa ndoto kwa muda gani? Mara kwa mara. Mwenye ukulisha chakula unamjua? Eh? We unaonaga tu ukipewa nyama na mchele. Imeenda leo kwa jina la Yesu. Unafanya kazi gani? Haufanyi? Hebu fuatilia maombi. Sawa sawa. Fanya kiti ya kanisani iwe rafiki yako. H. pylori is a killer. Nataka niifuate mpaka upimwe imetoka. Inua mikono yako. H. pylori, I command you to disappear. Toka kwa hiyo tumbo. Weka hapo itoke. Come out. Beba pale. Come out. Zima hapa hiyo mic.
Leta hapa itoke. Leta hapa H. pylori. Peleka pale kwa madhabahu. H. pylori. H. pylori.
Chap chap wewe.
H. pylori.
Hii kazi mnafanyanga kama hamtaki.
Come out now. H. pylori, come out. Tokea hapo sasa. Ninakutoa kwa tumbo yake. Simama hapo. Nakutoa kwa tumbo yake. Nakutoa kwa tumbo yake. Nakutoa. Mwingine simama hapo. Kiboko cha Bwana hapa ni moto.
Funga miguu kama unafunga wewe niombe.
Loose now. Vile ndio hiyo inatoka. Ndio hiyo inatoka. Sifiche hiyo kamera. Ndio hiyo H. pylori. Kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana. One by one. Toa hiyo kitu hapo. Toa hiyo answers. H. pylori. Tunatoa.
Tumesema tutakuwa tunaponya zile magonjwa sugu sugu. Tunataka HIV, kansa hizo mulete. Ndio unaona zinatoka ma H. pylori. Hatutaki vitu dogo.
We want to heal people those things. Maana ameniambia hiyo hanga tumeingia. Toa haraka haraka kiboko cha Bwana. Toa vile uliingiza. Toa vile uliingiza. Toa vile umeingiza. Ona vile inaenda. Give me fire here. Give me fire here. Give me fire here. Give me fire here. Give me fire. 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 Kiboko cha Bwana. H. pylori. H. pylori. Kiboko cha Bwana. Pigwa. Toa hiyo kitu hapo. Toa hiyo kitu hapo. Toa mahali umeweka. Toa nyoka za uchawi.
Umtoe huyo msichana huko umemweka mara moja. Hakuna ugonjwa tunaspare hapa.
Come out. Enda kabisa. Toa hiyo kidonda. Toa hiyo kidonda umeweka.
Wewe usipigishwe hapo. Ukiangusha hii kitu utaniambia mnapelekwa hapo mkienda wapi? You should use common sense.
Toa hiyo kitu umeweka hiyo ingine. Toa hiyo kidonda ya tatu, ni tatu. Toa haraka haraka. Kiboko cha Bwana. Tolea hapo.
Pylori, chomoka, chomoka haraka, chomeka hapa na moto, chomeka na moto hapa, chomeka na moto hapa. Rusha gripa, rusha gripa, rusha gripa, rusha gripa. Kiboko cha Bwana, toa hiyo umeweka, toa hiyo nyoka, mwenyewe achukue. Mwambie chukua, mwambie chukua, mwambie chukua, mwambie chukua. Pigwa ukitoka, pigwa ukitoka. In
Jesus name.
Free.
Amen. Wa mwisho. Usiniache Bwana na mahitaji tu. Ache Bwana, ache Bwana. Come out. Toa hiyo kitu kwa mtoto. Toa hii kitu kwa mtoto huyu. Patie mtoto huyu. Tapika tu ukisikia kutapika. Tapika ukisikia kutapika. Free. Tunataka ndogo. Kikuombea unakuja Sunday kutoa ushuhuda vile unaendelea. Na wewe waache kumaliza hivyo. Sasa mtoto huyu amemweka nini hapa kwa kifua? Toa hiyo kitu hapa. Ilikuwa kwa mama yake mkarudisha hapa. Toa haraka, chap chap. Toa chap chap. Toa chap chap. Unaona? Natapika nini? Leteni hapa nyinyi. Why are you standing there? You don't know where you should stand. Toa haraka. Toa hapa. Hakuna mgonjwa ataacha. Kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana. Sasa iko na mwangaza. Singekuja zamani. Ametapika ingine. Toa yote. And free Jesus name. Shika tu. La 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 la. Mwenye uwezo ni wewe. Mwenye uwezo ni wewe. Unaona kuna kitu.
Hey, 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 hey.
Come out now. Maliza kazi uende wewe. Sitaki sarakasi. Maliza kazi yako uende. Ingine hapo toa. Toa ingine uchawi. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Wacha wachukue. Chukua kule mliweka kule. Chukua ushago.
Unaona?
Chukua huko. Chukua hiyo vitu zinachukuliwa kiroho. Nimepatiana nguvu leo watu waendee hizo vitu. Nimepatiana nguvu leo. Masaka labada. Ropo takataba. Ndio hiyo, chukua, toa, fungua familia mzima.
Uko juu sana wewe.
Fungua haraka haraka. Kata hiyo makamba. Kata kabisa.
Mtu mmoja mdogo anaweza fungua mama na watoto wao. Hati ninakuabudu sana. Hey. Aya, fungua familia mzima sasa. Iwe huru kuanzia sasa. Be free in Jesus name. Mwamushi. Tutakuwa na ibada ya Kalvari. Simama dada, Bwana Yesu asifiwe. Tukuongea tena, simama tu na miguu kama unaweza. Unaitwa nani majina? Wewe ngojea mtu wangu mama keyboard huko.
Hey.
Wewe wapi hiyo?
Mary.
Kutoka wapi dada yetu?
Kitui.
Lakini uliishi Mombasa Msambweni. Hujawahi kanyaga Mombasa Msambweni?
Sienda Mombasa lakini once.
Na Msambweni unajua? Don't worry tuongee. Msambweni? Sasa si wewe ulikuwa unaniuliza unionyeshe Msambweni hapa tu saa hii. Ukiuliza kama najua, kumbe hata wewe hujui. Sasa nilikuwa nataka nikuoneshe mtu wa kwanza na mtu wa pili. Wakati unasema hauna pesa, si wewe, ni kitu kingine tu kikitolewa unatajirika. Mpe Yesu makofi mazuri. Umeona mtu wa kwanza hapa na mtu wa pili. Mtu wa kwanza ananiambia wewe unajua Msambweni wewe? Sasa hivi nikimuuliza ajui.
Kutooleka tu ni kitu. Kikitolewa utakimbizwa hapa kama gari ya miraa na wanaume. Ukitafuta usiku na mchana, kikiondoka. Ni kiroho tu. Mtu wa kwanza na wa pili ndio huyu. Ajui hapo. But ameniambia atanipeleka Msambweni vile wa kwake. Uliletwa hapa na nani? Dada Mary.
Mimi mwenyewe tu nilipita pale siku nyingine kutoka kazi, nikasema nitakuwa nakuja hii church.
Very good. Ulipita?
Hapa siku nyingine nikitoka job, nikasikia mkiimba, nimewasikia for so long tunaishi hapa tu. Nikamwambia mama mwingine mimi nitakuwa naenda hiyo church. Leo nikasukumwa sana. Nikakuja.
Yesu makofi mazuri. Unaona zile maombi ninaomba kwa anga. Chukua mafuta nikaweka pale kwa gate, nikafungua watu. Nikaambia Mungu kuna watu waliahidi kuja hii nyumba zamani sana na wakini wakashindwa. Uko mmoja wao dada eh? Ulinisumbua kutoka juu, ukaniambia saa 2 nitakuwa na ni kweli ukakuja. Hicho kinakusukuma msione kama ni kawaida, ni anga fulani nimeingia ya kiroho ya kwamba sasa niko na uwezo wa kurokota mtu kwa nyumba nimlete hapa kwa jina la Yesu. Na anakuja wakati unafaa, kwa sababu hakuji bure. Hii si kanisa ya starehe, hapa tunakuja kazi. Ukiondoka jua umefanya kazi na utaona matunda yake kwa jina la Yesu. So for long, but today
Nasikia nimesukumwa sana.
ukasikia umesukumwa, ile kitu imetoka ndani yako, utashukuru hiyo kusukumwa kwako. Umeishi kuwa na uchungu hapa upande wa kifua sana.
Sauti inapotea, ni leo tu ijapotea, inapoteanga kila weekend.
Sauti. Oh, weekend upeangi sauti.
Sikuangi na sauti kila week. Monday nikiingia job sikuangi na sauti.
Si mumejua ni kwa nini weekend asihudhurie ibada. Lakini nguvu za power za ibada hii zitaendea hata wale walizuiliwa kabisa, wataanza kuletwa kwa jina la Yesu. The sister has been set free. That was cancer here. Hii uchungu inakuanga hapa, walikutumia makanza. Hivyo ndio wamesema. Walitaka wakuue mapema. Kuna mwanaume anaitwa Joshua. Unamjua, sio mimi sasa.
Ni jirani yetu huko nyumbani.
Ni jirani yenu nyumbani. Si angosi whatever, ni jirani.
Hata hatuko related, ni headmaster
Mtu headmaster
wa shule primary.
alikusomesha.
Hajanisomesha.
Saa hii anasomesha.
Headmaster.
Kitu gani mlikuwa mnaulizana naye?
Ile tu alikuwa ananitaka, mimi nikamwambia kuna family hatuwezi. So kutoka hiyo time ikaanza tu shida.
Ulikuwa umeolewa ama ulikuwa na mtu anataka kukuoa?
Nilikuwa nimeoleka for 7 months.
Ukatoka kwa ndoa.
Kwa possessed tu. Namuona kwa ndoto amevaa kanzu. Mimi nikaambia bwanangu mimi nimechoka.
Nani ulikuwa unaona akiwa amevaa kanzu kwa ndoto?
Joshua.
Huyo Joshua ni Mkamba wa Kitui.
Jirani nyumbani.
Lakini usiku ulikuwa unamuona anakuja amevaa makazo.
Kanzu. Wa leo ndo nilimuona kwa ndoto.
Mpaka leo unamuona. Hiyo ndoto imeisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wakati anakuja kulala na wewe kwa ndoto. Anajaribu kurape wewe kwa ndoto.
Hata mimi hata sitaki mwanaume kabisa.
Utakangi mwanaume. Yes, hivyo ndio roho ya kiume inafanyanga ikiingia ndani yako. Unasikianga ukiwa mwanamke sana. Unaonanga wanaume wakiwa wajinga. Hata unaweza simama hii kwa nyumba mupigane na ngumi. Na waambie usiniambie na iishe. Si yeye, ni ile roho. Tumeona wengi hata wameokoka. Unaingiwa na hiyo roho inakupeleka inakupeleka, at the end of the day hautaolewa. So hiyo spirit ya kiume huwa inakataa huyu mwanaume amekuja. Hata kama umeokoka, ikikuja tu kwako ikae na wewe, hutafili wanaume, utakuwa unaona wakiwa majabasi na utaanza vita na wao na utapigana. Lakini mwenye alimweka ni mtu mjanja wa majini ya Msambweni, alichukua majini Msambweni. So huyo mtu usicheze na yeye kutoka leo. Hizi vibu zilianza kutokea hiyo wakati kwa uso wako. Yeah, it's a spirit of rejection imeenda leo na umekombolewa. Na huyo mwanaume wako alikuwa amekuacha, atakutafuta kwa jina la Yesu. Kwa tumbo kuna kitu unasikia kinakusumbua kwa tumbo sana. Alafu hiyo iko hapa. Sunday ukija uniambie vile unasikia kwa jina la Yesu.
You are free in Jesus name. Hata tukimalizia ibada hapo, nguvu za Bwana zimetembea. Mpe Yesu makofi mazuri. Tosha. Chapter 30. Maandiko yanasema na huyo Farao mkono wake utakatwa. Mpe Yesu makofi mazuri. Farao na pale kwa stairs hiyo. Tumalize mstari moja.
Mlango wa 30 mstari wa 21.
Ezekiel chapter 30 verse 21.
Mwanadamu, nimevunja mkono wa Farao
Mwanadamu, nimevunja mkono wa Farao mfalme wa Misri, na tazama,
mfalme wa Misri, na tazama, haukufungwa ili kuutia dawa
na huo mkono wa Farao utakapovunjwa hautawekwa ndawa. Endelea.
au kusongwa kwa kitambaa.
Hautasongwa. Kuja. Nizimie hapa. Chap chap. Naona mahali kuna waya ya green pande hii zima hiyo. Hiyo moja tu tosha. Rudia tena. Mwanadamu, kaza uso wako. Usome kama mtu wako na anointing. Hapa hakuna mchezo kwa hii kanisa.
21.
21.
Mwanadamu, nimevunja mkono wa Farao mfalme wa Misri, na tazama, haukufungwa ili kuutia dawa
Mwanadamu, nimevunja mkono wa Farao mfalme wa Misri, na tazama, na hautafungwa tena uwe mkono wa Farao uwekwe ndawa. Endelea.
au kusongwa kwa kitambaa,
Hautasongwa kwa kitambaa. Endelea.
upate kuwa na nguvu za kushika upanga.
Na hata apata kuwa na nguvu. Yaani Mungu anaongea anasema, Farao, nimekuvunja mkono leo, usiwahi shika wana wa Israeli tena. Na kama unafikiria mkono wako utatibiwa ati ndio uendelee kuroga, maandiko yanasema hiyo mkono imevunjwa. Ibada hii imevunja mikono za wachawi leo sana kwa jina la Yesu. Mikono za wachawi sana zimevunjika za kiroho. Kama walikuwa wanashika business, kama walikuwa wanashika baraka, ibada moja kama tu ya leo, saa ile tulianza pale juu tukamalizia, mikono mingi ya wachawi iko taabuni saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Pate Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Usione kama naongea utani. Kuna magonjwa imeama leo, utakuwa unasikia kwa majirani kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Watu sikia hii. Sasa wachana nayo. Pigia huyo ndugu makofi mazuri. Si unaona?
Amen.
Look at it. Si unaona? Patie makofi mazuri. Toa tu niweke hapa. Uendelee kutoa. Sina haraka. Somee Exodus chapter 3 verse 19. Haraka tu. Sadaka unaweza toa hata kitu cha kama unafanyaga kwa mafuta, unakuja na mafuta lita 5 unaweka kwa generator. Siwahi sema hakuna pesa. Si unaona huyo unafikiria ameniinua namna gani? Kwa vile kumekuwa na taabu ya pesa wewe. Haya. Haya. Haya, mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Si kukaanga tu hapa hivi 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 tu. Bali kitu. Unafanya kitu tu. Sasa unafikiria hizo zitaenda aje? Farao ndiye alikuwa ameshika wana wa Israeli. Na kitabu cha Exodus chapter number 3 maandiko yanasema hata Mungu mwenyewe aliambia Musa, Farao tunajua hawezi achilia. Mimi siongei na wachawi ambao si kichwa ngumu. Najua naongea na watu ambao they are powerful, wamewashika vizuri. Lakini I want to repeat to you ya kwamba hata kama hawawezi tuachilia, mikono itavunjwa ndio watu achilie kwa jina la Yesu Kristo. Exodus chapter 3 verse 19 kwa haraka sana. Mstari moja tu na tuingie tu kwa maombi tumalize.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu.
Nami najua mfalme huyo wa Misri hatawapatia nafasi
mwende. Nikikuombea ninajua your enemy vile yako, si hata kwamba simjui. Kama huyu tumeambiwa hapa, najua ni kichwa ngumu, hawezi achilia dada aolewe. Lakini ngojea, nitamvunja mkono kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitamvunja mkono kwa jina la Yesu.
Amina.
Nami ninajua,
sijui kama nitawahi pata msomi wa Biblia mimi, sijui. Ta take time sana. Ta take time. Ambaye yako kwa roho yangu. Unajua yule yako kwa roho yangu ni mtu tu kwa hapa tu, sababu hii ni kanisa. Kuna tofauti. He is not preaching with me. Tunataka maandiko, yeye ananisikiza vile nasema. One day I will get somebody. Sababu mimi naenda haraka sana. Wewe hizo vitu napigana nazo pia zinataka watu wapusi wapusi kama hao. Haiwezekani. Nimempatia mstari, tunafaa tujue kile kimeandikwa. Hakisomi, ananisikiza tu, ameniangalia, and nothing anaendeleza naye kwa microphone. Hao watajua aje? Hawezi. Every time anasoma Biblia ananitoa tu upako. Even now. So aachane nayo tu. Because atembei na anointing yangu. Natembea na vitu zake. Nimempa Biblia na amefika na asomi. Itaingia aje?
Mstari wa 19.
Tanyongea watu hapa na mapepo ya hapa.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri.
Endeni msome nyumbani hiyo maandiko. It's out of mind, he cannot help me. Enda usome hiyo maandiko. Inasema, nami najua mfalme wa Misri hata waachilia, kwa sababu yeye ni mtu mkaidi, hata kama atakuja na mkono wenye nguvu. Lakini Ezekieli inasema 30 verse 21, nitamvunja mkono huyo Farao. Wale mnafikiria nimekuja kuomba maombi rahisi, utatoka hapa na sanduku ya nguo yako ya maiti ikiwa nimemzika. I don't joke with prayers. Wale wanafikiria nimekuja kubembeleza shosho yako, ati nimwambie shosho tunakuomba uache kuroga, forget that. Namvunja mikono miwili nikutoe kwa mikono yako kwa jina la Yesu. Soma tena Exodus chapter hiyo mstari.
Mstari wa 19. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hawezi wawapatia nafasi mwende,
hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu,
hata kama ni kwa mkono wa nguvu. Sikiza, kuna wachawi supernatural wako so powerful kiasi cha kwamba si watu wa kuchekeshwa asubuhi, si watu utoke hapa tu uende nge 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 mutindi hata inyanganya. Ni watu ambao ukiamua kukaa kwa hii kanisa unashikananga na mimi, tunaomba every Sunday hadi usiku huyo mtu atawekwa kwa mchanga tufurahie kwa jina la Yesu.
Mamisha wewe.
Somebody say amen. Sikia kile ninaongea. Kuna watu walikataa na wakaongea na wakasema liwe liwalo, fulani wa fulani hawezi akatupita. Maandiko yanasema hata kwa mkono wenye nguvu
Farao hawezi achilia mtu, hata kwa mkono. Niambie, mtu akikataa namna hiyo, usipomvunja mkono kutaendaje? Kuna watu wataangamia leo sana ulimwengu wa kiroho, kwa sababu ile maombi imefanyika hapa kwa jina la Yesu.
Mpaka Mungu mwenyewe hawako. Jehova anaongea anasema, ninajua Farao hawezi, yeye ni kichwa ngumu, yeye ni mtu mgumu. Nataka kuanzia leo unipatie ruhusa tupambane na zile vitu ngumu ngumu, the strong powers. Wale walikataa kabisa na wakauma kidole na wakasema hii familia haiwezi endesha magari, hii familia haiwezi fanya kazi watu, hii familia haiwezi kuwa.
Na kazi ya kusimama. Hizo vitu ndizo nitaanza
kushughulikia kuanzia leo na kwenda mbele kwa jina la Yesu. Wewe hujui vile Mungu hapa anafanya kazi saa hii. Anafanya na network za hali ya juu ambazo hazieleweki.
Ezekieli anasema badala usumbuane na Farao, sikiza hiyo, badala ushindie kusumbuana na Farao, na Farao ni kichwa ngumu na hawezi kubali
watu waende, vunja mkono na uondoke kwa jina la Yesu. Atuambie atafunga watu na nini?
Sipatie Yesu makofi mazuri kabisa. Vunja mkono. Kama alichukua magari yako na anaendeshanga na hiyo mikono yake, vunja hiyo mikono tuone kama ataendesha hiyo magari. Kuanzia dakika hii kuna watu wameshika baraka zetu, hatutawaambia tena waachilie, tutaenda na panga tukate mikono yao ndio wajue tumetuma na tumeingia na tumeamua kazi
kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makofi mazuri. Masaa ya kazi inahitaji mtu wa hasira kama Daudi. Huyu mwanaume Biblia inasema inajua hawezi achiliwa watu wa Mungu. So you force. May you force your blessing in Jesus name. Ukitoka hapa enda na shida moja. Lazima nione Mungu. Hivyo tu. Sema amen. Enda na hiyo. Verse chapter 30 verse Ezekiel 30 verse 21. Tumalize.
21.
21.
Mwanadamu.
Soma haraka uweko mbele.
Mwanadamu, nimevunja mkono wa Farao.
Akamwambia kwa sababu Farao ni kichwa ngumu na hata tumbembeleze namna gani, Farao hawezi achilia watu. Wacha tufanye hivi,
vunja mkono wake. Nimewapatia hiyo anointing leo kwa jina la Yesu.
We receive.
Nimewapatia hiyo anointing kwa jina la Yesu.
We receive.
Nimekutoa kwa kuvutwa mikono na kuingiza kwa kuwavuta mikono kwa jina la Yesu. Nimekutoa kwa kuvutwa mikono ya biashara, wewe ndio utawavuta ukiendelea kwa jina la Yesu. Nimekutoa kwa mikono ya kuvunjiwa ndoa, wewe ndio utavuta zao zile walichukua na urejeshe yako kwa jina la Yesu. Nimekutoa kwa mikono ya umasikini, wewe ndio utawaweka umasikini na wewe uondoke
na utajiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Mungu wangu anawavunja mikono, hakuna kitu itanishinda tena. Nitafanya kazi. Nitafanya kazi. Walifunga na sisi tumefungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Walipomonyoa Samsoni nywele, maandiko nasema walitoa mpaka sadaka za furaha. Usiwahi tolewa sadaka na mchawi wako tena kutoka leo. From today henceforth, nisiwahi ona sadaka yoyote imeenda kwa mganga kabla yako haijafika.
Amen.
Yako ikanzo hiyo yake in Jesus mighty name.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Anasema nimemvunja Farao mkono wake, na huo mkono sitakubali hata mtu auweke plaster. After the death of your enemy, no other enemy will raise to rock you in Jesus name.
Amen.
Bwana ako na hiyo uwezo, Bwana ako na hiyo nguvu na ako na hiyo power. Akishavuta mikono za wachawi, ana make sure hawawezi tena kuripea kile umeharibu. Leo endeni muharibu kabisa kila kitu alikuwa ametengeneza juu ya maisha yenu katika jina la Yesu Kristo.